Tuzungumze pia na kocha ambaye alikuwa ameshiriki katika mashindano haya lakini pia alitolewa. Ni Mabibo Boys.
Mabibo Boys Football Club.
Pole sana.
Asante sana. Sio hutaki kunipa pole kwa sababu hii ni mara ya kwanza tunafanya mashindano na sisi tunajua tumekosea wapi. Kwa hiyo next time hatukumaliza vibaya, tumemaliza na pointi 4, lakini magoli ya kufunga ndio ifanya sisi tusiende next stage. Kwa hiyo hatukufanya vibaya sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo next time tutafanya vizuri zaidi ya hapa tulipofanya leo.
Vipo ambavyo mmejifunza, kwa hiyo mnajiandaa vyema mwakani.
Sahihi kabisa. So mwakani kwa sababu uwanja ni wa kwetu pia Sahara, uwanja unaitwa Sahara. So na imani litabaki pale, haliwezi kuondoka next time. Yeah.
Mabibo pengine wengi waliwatazamia kwa sababu kilichezwa katika viwanja vyao.
Yeah, ni sahihi. Hata ni mpira, it's football. Tunatakiwa tuheshimu matokeo yote ya mpira hata kama ni kwetu, lakini kama mpinzani akiwa mzuri zaidi yako hawezi kupigana vita kwa sababu amekuzidi. So it's football. Kwa hiyo sisi tumekubaliana na matokeo yote. Next time tutafanya vizuri sana inshallah.
Neno kwa Bwigane TV, mdhamini wa mashindano haya Ramadhan Street Cup.
Kwanza mimi nafurahi pia nikiwa kama msimamizi wa uwanja wa Sahara na pia ni CEO wa Mabibo Football Club, pia ni kocha.
Vyote vya kwako.
Of course, majukumu yote ni ya kwangu na pia ni mdhamini pia wa timu. Kwa hiyo ule uwanja una muda mrefu sana hakuna mashindano yote ambayo yashawahi kufanyika, na hii kwa mara ya kwanza tulivyofuatwa na uongozi wa Bwigane TV tukasema hii ndio fursa anatakiwa tuichukue, so tukaikumbatia, na kiukweli mimi nilikuwa nafikiria vingine lakini wameni prove wrong. Katika mashindano ambayo tunayaona huku chini kwenye grassroots, ni miongoni mwa mashindano makubwa kabisa ambayo nimewahi Kwa sababu mashindano mengi yanafanyikaga pale huko nyuma yalikuwa ya ubabaishaji, alafu vitu vilikuwa viendi kama vinavyotakiwa kwenda.
Unafikiria nini tu?
But this time Bwigane TV wameonyesha professionalism na sisi tumeweza kutoka, lakini hakuna mtu ambaye amecomplain, na watu wote ambao wameangalia kwenye kipindi cha Ramadhan wamepata sehemu ambayo unaweza kama ni get away, sehemu ya kwenda na kuenjoy na kufurahia football. So nawafurahia pia udhamini wao Bwigane TV, na hopefully wasikate tamaa, waendelee kuinua vipaji vya vijana mtaani, sababu kuna wataalamu wengi sana mtaani ambao wanatakiwa waende kule ligi kuu. So kupitia mashindano kama haya tunaweza kuwapa platform waweze kuonekana.
Lengo la Bwigane TV ni kuinua vipaji ambavyo viko mtaani, lakini pia mwakani wamesema wako tena kwenye zoezi kama hili hili la Ramadhan Cup. Mnajipanga vipi sasa Mabibo?
Sisi tunataka kuweka talent nyingi, kuzikusanya pamoja na ziwe tayari kwa ajili ya kupambana na kwa ajili ya kushindana. So wakiwa tayari kwa ajili ya kupambana, kushindana, ukiwapa mazingira mazuri, naamini Bwigane TV dhumuni lao litakuwa limetimia, kwa sababu watakuwa wamepata wachezaji wazuri sana na kuwainua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenye career zao za mpira wa miguu.
Okay, sisi tunakushukuru sana pia kwa kutoa fursa hii ya uwanja huu. Kama ulivyosema wewe ni msimamizi, tunakupa pongezi pia.
Asante sana. Nashukuru sana.